Ukiangalia utaona hakuna mambo ya vita, ni masala ya bidii ili kueneza risala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia tunajua kuwa kuna vita pia, jihadi bimaana ya vita, bimaana ya qital ama harb, nayo huwa ni vita ambapo Muislamu anaruhusiwa kupigana ama anahimizwa kupigana, lakini sio kwa sababu ya kupigana na watu kwa sababu ya dini zao au kwa sababu labda ya ukafiri. Abadan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Suratul Baqara na nyingi katika aya Suratul Baqara aya ya 190, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia waqatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin, pigana kwa njia ya Mwenyezi Mungu na kina nani ya Rabbi? Anatujibu hapa, anatuambia waqatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wala ta'tadu. Hata ikifikia kuwa ni jihadi bimaana alqital au vita, ni kwa wale ambao wanapigana na sisi. Wale ambao hawana vita na sisi, huwezi kusema kuwa mimi ninapigana jihadi na mtu kwa sababu tu ya dini yake, ni kwa sababu ya uadui. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigana jihadi kupiga uadui, wala sio kupiga watu kwa sababu ya dini au kwa sababu wako katika kufur. Na dalili ya wazi kabisa, na hapa tumechukulia kwa sababu katika hiyo hadithi Mtume sala salam ameulizwa, wala aljihadu fi sabilillah, hata jihadi kwa njia ya Mwenyezi Mungu haifikii vitendo ama amali ya kheri inayofanywa katika siku hizi. Ndio maana tukaona tuweze kufafanua hili neno jihad, kwa sababu katika maneno ambayo yamefahamika vibaya sana katika dini ya Kiislamu, Shuaib, ni hili neno jihadi limefahamika vibaya sana, na kuna wengine hata wengine ambao ni Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wengine kwa kukusudia kutaka tu kuuchafulia Uislamu jina na wengine kwa kutojua watakwambia jihadi ni vita baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Shuaibu, tukiangalia katika sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina Munawwara baada ya mwaka wa 12 kukaa Maka, akafanya hijra, alikuta pale Madina kuna watu aina mbalimbali. Kuna makabila ya Waarabu Aus wal Khazraj walikuwa wanaishi pale. Kuna Mayahudi pia walikuwa pale, makabila Kainuqa, Banu Nadhir na wengine walikuwa wanaishi pale na walikuwa ni Mayahudi. Kulikuwa na mushrikuna wako pale, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja sasa, anataka kuanzisha daula ya Kiislamu. Qur'ani inamwambia la ikraha fi din, hakuna kulazimishana katika dini. Qur'ani inamwambia afa anta tukrihu nnasa hatta yakunu mu'minin, je, wewe utawalazimisha watu mpaka wawe ni Waislamu? Ikabidi Mtume sallallahu alaihi wasallam afanye mkataba. Tuna waraka ambao ni muhimu sana Waislamu kujua katika tarehe ya Uislamu, Wathiqatu Madina. Watu wengine wanaifasiri kama desturi ama katiba ya Madina, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzilishi wa daula ya Kiislamu ambaye ni kielelezo chema kwetu sisi sote kufuata, akaandika katiba ya kwanza. Shuaib, watu wengi hujifakhirisha na daula ya Marekani na kusema nchi ya kwanza kuweza kuja na katiba iliyoandikwa, a written constitution, sema the United States of America. Ukiangalia katiba ya Madina ilikuja zaidi ya miaka 1000 kabla ya ile Amerika kuandikwa. Wengine wanajifakhirisha na ile inayoitwa Magna Carta. Magna Carta ni katiba ya Uingereza. Ukiangalia nayo imekuja zaidi ya miaka 600 baada ya katiba ya Madina. Kwa hivyo ulimwengu ulishuhudia kwa mara ya kwanza watu wa makabila mbalimbali, watu wa dini mbalimbali wanaishi pamoja kwa amani chini ya mfumo alioweka Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akaandika hiyo katiba ya Madina inaitwa Wathiqatu Madina mwaka wa 622 AD katika kalenda hii ambayo tunaitumia hivi sasa ya Kimasihi, mwaka wa 622. Hii ya Marekani imekuja mwaka wa 1720 na kitu ndio imekuja ya Marekani. Ya Britania Magna Carta imekuja baadaye. Kwa hivyo nataka bado naelezea hili neno jihadi lifahamike. Pale katika mji wa Madina, Madinatu Munawwara, chini ya uongozi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba kina Abu Bakar kina Umar radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in, kuna mushrikun wanaishi pale, Kuna Mayahudi wanaishi pale, kuna Wakristo wanaishi pale, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ameingia mkataba na wao wakae kwa amani. Kisha mwaka wa pili anatoka anakwenda Badr, anapigana vita vya Badr.
Naam.
Anapigana nani? Mushirikuna wa Quraish. Wametoka Makka wamekuja. Ukiangalia umbali wa Makka na Badr na umbali wa Madina na Badr, utaona ni kama mtu ametoka Mombasa akaja kupigania hapa Mlolongo.
Naam.
Unaona, tuseme Madina ni hapa Nairobi na Makka ni Mombasa, itakuwa ni kama walitoka Mombasa wakaja mpaka Mlolongo.
Ndio.
Kwa hivyo wao ndio wamekuja kuchokoza. Sasa hapo utajiuliza Shuaib, Mtume sallallahu alaihi wasallam amewacha makafiri mushrikun wako Madina wanakaa kwa amani, Mayahudi wanakaa kwa amani, anakuja kupigana na mushrikuna wa Quraysh. Tofauti kwa wapi? Kwa nini hawa wakae kwa amani na hawa wapigane na wao? Ni kwa sababu kitu kimoja tu Shuaib, hawa walioko hapa Madina wako na mkataba wa amani na wamedumisha amani, hawana vita na Muislamu. Hawa wamekuja kupigana vita na Uislamu. Kwa hivyo jihad hapa ifahamike kuwa ni vita kwa njia ya Mwenyezi Mungu, na hapa ninaposema njia ya Mwenyezi Mungu ni njia inayomridhisha Mwenyezi Mungu. Man qatala litakuna kalimatallahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah, atakayepigana kwa nia ya kuinua jina la Mwenyezi Mungu, basi huyu tunasema ni fi sabilillah, kwa njia ya Mwenyezi Mungu, sio kwa sababu ya siasa, kwa sababu ya uongozi au kwa sababu ya mali. Na halafu huyu anayepigwa vita na Muislamu ni uadui, sio mtu kwa sababu ya dini yake. Dalili wazi kabisa, kuna mushrikuna wako Madina, kuna Mayahudi wako pale Madina, lakini wana amani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawahifadhi, anakwenda kupigana na Makureishi Badr kwa sababu hao wana uadui. Kwa hivyo Uislamu unapigana jihadi. Tukisema jihadi kwa maana ya qital ama vita, ni dhidi ya uadui na wala sio dhidi ya mtu kwa sababu ya dini yake. Kwa sababu Uislamu unasema la ikraha fi din. Nimeona ni haki ya msikilizaji kuweza kujua hilo, kwa sababu katika hii hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumia neno jihad. Akaulizwa, yani siku hizi amali njema inapendwa na Mwenyezi Mungu sana kuliko siku zote. Masahaba wakamuuliza, wala aljihadu fi sabilillah, hata jihadi kwa njia ya Mwenyezi Mungu, yani jihadi bi maana vita, wamekwenda kupigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Akasema hapa isipokuwa, wala jihad, hata jihadi haifikii hii, isipokuwa mtu aliyetoka na mali yake na nafsi yake kisha hakurudi na chochote, maana yake ameuawa huko huko na alikwenda na mali yake. Huyo ndio anaweza kupata amal sawa na hii amali ya hizi siku. Kwa hivyo ndugu yangu msikilizaji, na hasa wewe Muislamu, tujue kuwa hizi siku 10 na zinakuja mara moja tu kwa mwaka. Inafaa Shuaib tujibidiishe kabisa, kwa sababu vitendo vyema katika siku hizi vinampendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vitendo vyema ni vipi? Kama vile kufunga, na tunaona ni sunna, na nashukuru Iqra hapa inahimiza sana watu, na masheikh hapa Iqra wamehimiza watu sana hizi siku 9, ikiwemo siku ya 9 ambayo ni Yaumu Arafa, kufunga tunajua ina thawabu kubwa sana. Kwa hivyo miongoni mwa amali ambazo ni nzuri kama vile kufunga, kuamka qiyamul layl, kuswali msikitini salatul jamaa, kutoa sadaka. Na Shuaib nasema hata kukutana na ndugu yako kwa uso wenye bashasha tunaambiwa ni sadaka.
Naam.
Wala tahkiranna min alma'rufi shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliq, na usidharau chochote katika kheri kizuri, hata kukutana na ndugu yako kwa uso wenye bashasha. Shuaib, sijui kama mmenikaribisha hapa na bashasha.
Naam.
Alhamdulillah, naona nimekaribishwa kwa bashasha. Alhamdulillah. Unaambiwa hiyo Shuaib pia ni sadaka. Sasa kinyume chake pia, wajua tukiambiwa kuwa huu ni msimu ambao Mwenyezi Mungu anapenda sana watu kufanya kheri, ina maana ndani yake pia ukifanya madhambi, pamoja na kuwa unajua kuwa hizi ni siku ambazo Mwenyezi Mungu anapenda amali ya kheri ndani yake. Sasa wewe umkaidi Mwenyezi Mungu, usifanye ya kheri, wewe unafanya ya shari, thawabu zake pia, dhambi zake pia zitakuwa ni nzito sana. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, hizi ni siku za kwanza kumwomba Mwenyezi Mungu maghfira, kumwomba Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu yale ambayo tunakosea Mwenyezi Mungu, tunakosea wanadamu wenzetu.
Amin.
Tunaomba msamaha na tunamuomba tusamehe, sababu hujui Shuaib kama mwaka mwingine Dhulhijja itatukuta tukiwa hai ama hatutakuwa hatuko. Unaona haya. Pili, tufanyeni bidii tufuate sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale aliyofanya masiku haya ili kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tunajua Shuaib, siku ya 10 ni siku ya Eidul Adha, na kuna sunna ambao ni muhimu sana ambao tunaitekeleza siku ya Eidul Adha, nayo ndio hata siku yenyewe ikapewa hilo jina Adha, kuchinja, Eid ya kuchinja. Ile Eid nyingine tumeita jina Fitr kwa sababu ya kufungua. Hii tumeita Eidul Adha kwa sababu ya hii sunna ya kuchinja. Sasa tuangalie kwanza hukumu ya kuchinja. Je, ni lazima mtu achinje? Ni faradhi au ni sunna? Na kama ni sunna, ni sunna yenye uzito au ni sunna tu kama sunna zingine? Na tarikhi yake imetoka wapi? Kwanza tukiangalia katika vitabu, wanazuoni wametuambia, wamegawanyika mara mbili katika hukumu yake. Wale walio wengi ambao tunaoita jumhuri ulama wamekubaliana na wakasema ni sunnatun muakkada, ni sunna iliyokokotezwa. Kwa hivyo upande mmoja ni sunna. Sunna maana yake ukilifanya unapata thawabu, usipolifanya hupati dhambi, lakini ikaongezewa neno lingine muakkada, ni sunna ambaye imetiliwa mkazo sana, ina uzito. Kwa hivyo kuchinja hukumu yake kwa mujibu wa rai ya jumhuri ulama, na ndio rai ambayo imeitwa arrayu rajih, rai iliyo na uzito zaidi ni kuwa ni sunnatul muakkada, sunna iliyotiliwa mkazo. Lakini kuna ndugu zetu ambao ni wanafuata madhhabi ya Abu Hanifa. Abu Hanifa amesema ni wajib, ni wajib, lakini inafaa tujue wanazuoni wamesema katika madhhabi ya Abu Hanifa kuna tofauti ya wajib na fardh, lakini tujue tu rai ya Ahnaf au Abu Hanifa ni kuwa ni wajib kwa yule mwenye kuweza. Tayib, tumesema hapa rai iliyo na nguvu zaidi ni kuwa ni sunnatun muakkada, lakini juu ya nani? Mwenye kuchinja ni nani huyu? Kwanza ni Muislamu, awe ni Muislamu. Kwa hivyo sharti ya kwanza ni Uislamu, awe ni balighun, mtu mwenye amekomaa, amebaligh, ni mtu mzima. Aqilun, awe na akili, kwa sababu hii ni ibada na ibada haitekelezwi na mtu ambaye hana akili. Kisha kuna neno huria, awe ni mtu huru, na siku hizi tunajua hakuna utumwa Shuaiba, hakuna utumwa.
Naam.
Watu wengine huchukulia kama wafanyikazi wao nyumbani ni watumwa, lakini hakuna utumwa.
Ni kweli.
Uislamu umekuja kumaliza utumwa. Kisha awe ni mwanamume au ni mwanamke. Sasa hapa Shuaib, watu wengine hufikiria kuwa ni mwanamume peke yake anaweza kuchinja.
Naam.
Mwanamke pia anaweza kuchinja. Na ninapozungumzia kuwa anaweza kuchinja, unajua Shuaib, tunaposema mtu anaweza kuchinja, kuna mara mbili hapa, tufahamu vitu viwili hapa. Kule kuwa na uwezo wa kumnunua mnyama ili aweze kuchinjwa, na kuna kule kuchukua kisu kuchinja wewe mwenyewe. Tunasema yote mawili anaweza kufanya mwanamke na mwanamume. Lakini sasa ikifikia mila, mimi sijui kule unakotoka, lakini sisi kule tunakotoka huwa ni jambo la kushtua sana kumwona mwanamke ameshika kisu.
Ndio.
Sijui kwenu vipi kabisa.
Ni ukweli. Ni ukweli na
Lakini katika dini kuna jambo linalozuia?
hakuna.
Hakuna kabisa.
Kweli.
Na wengine mpaka wanasema mnyama akichinjwa na mwanamke, hiyo nyama labda iliwa na watoto tu, haiwezi kuliwa na watu wazima.
Kweli.
Sijui watu wametoa wapi hiyo.
Mila ya Wakenya hiyo.
Naam, lakini tunaambiwa anaweza kuchinja mwanamume na anaweza kuchinja mwanamke, bora tu aweze kujua namna ya kuchinja Kiislamu. Anaweza kuchinja, anaweza kuchukua kisu chake. Wanawake wengi hawezi kuchinja hata kuku, hata hapendi kuona damu, lakini ikiwa anaweza kustahamili na anaweza kufuata yale masharti, mwanamke pia anaweza kuchinja. Kwa hivyo mwanamke aliye na uwezo anaweza kutoa mali yake, anunue mnyama, kisha amchinje yule mnyama mwenyewe. Anaweza kufanya hivyo, lakini tuna zile mila na tamaduni zetu. Unasikia kwingine, haiwezekani mwanamke kushika kisu achinje, haiwezekani. Lakini shar'an hakuna kile ambacho kinamzuia. Haya Shuaibu, hapa tunajua tunazungumzia habari ya kuchinja. Nia ya kuchinja hapa ni ipi?
Ni nyama zijae kwenye friji, nyama choma hiyo siku ni nyama siku ya kualika watu, kuchoma nyama, zingine zibaki kwenye friji. Bajeti ya mwezi mzima ya nyama sisi tushamalizia na kule kuchinja. Kwanza lazima tujue tunachinja taqarruban ila Allah, kwa kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuchinja huku sio kuchinja tu, tunachinja kwa sababu hiki kichinjo sio kwa sababu ya nyama, na chinja kwa sababu ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni sunna ya baba yetu Ibrahim alayhi salam, na ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tarehe ya kuchinja tarehe 10 mwezi wa Dhulhijja inatoka kwa kisa cha Ibrahim alayhi salam na Ismail. Na hapa mafunzo tunayopata kutokana na hiki kisa cha Ibrahim alayhi salam na mwanawe Ismail ambaye pia ni mtume alayhi salam, tunajifunza mambo gani? Kwanza kabisa tunajifunza masala ya kuwalea watoto wetu tarbia ambayo inawawezesha wao kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu cha kwanza hicho.
Naam.
Katika kisa hiki cha Ibrahim na Ismail cha kuchinja, tunajifunza kabisa masala ya kuwalea watoto, malezi ya kuwa huyu mtoto akiambiwa Mwenyezi Mungu ametoa amri hii, hakuna kuuliza maswali. Halafu pia imetufundisha lugha ya kuzungumza na watoto wetu. Hata kama kuna habari mbaya nzito unataka kumwambia, lugha ya kumzungumzia. Najua uko karibu kutuambia tusimame kwa sababu ya mukhtasari wa habari, lakini hizi dakika zilizosalia wacha nizungumzie kidogo hapa.
Naam. Naam.
Ibrahim alayhi salam ameona katika ndoto kuwa Mwenyezi Mungu anamwamrisha amchinje mtoto wake. Huyu ni mtoto, huyu ni baba. Angekuja tu amwambie, sikiza kijana, sikiza kijana, hapa upende usipende wewe kwisha hapa umechinjwa.
Ndio. Kabisa. Naam.
Lakini angalia lugha anayotumia hapa. Tujifunze kama wazazi lugha ya kutumia na watoto wetu. Hata mimi mwenyewe naanza kuona haya lugha ninayotumia na watoto wangu. Ibrahim alayhi salam anamuita mtoto wake, anamwambia ya bunayya, ya bunayya. Shuaibu, kifasiri kwa lugha yetu ya Kiswahili ni kitoto changu kipenzi. Kwanza hiyo peke yake inalainisha moyo. Shuaib, babako hajakuita hivi, Shuaib mwanangu kipenzi, ushalainika moyo. Kinyume na kijana kuja hapa, ama sivyo?
Kabisa.
Kisha anamwambia inni ara fil manami anni adhbahuka, nimeona katika ndoto kuwa na kuchinja. Kisha amwambii na nitakuchinja, anamwambia fandhur madha tara, unaonaje? Yani amempa khiari, amempa khiari, hakumlazimisha. Anampa hizi habari, anamzungumzia vizuri, kisha anamwambia unaonaje, what do you think? Kama ni vijana wetu akamwambia buda, network imepotea buda, ama nini wewe? Ati nini? Mama mtoto akisikia, hebu niambie mzee, kwanza hapo utaambiwa mwanangu, itakuwa si mtoto wetu, itakuwa unataka kunifanyia mtoto wangu nini?
Dakika ndefu kabisa.
Huyu mzee ashapiswa huyu, utaambiwa ashapiswa huyu.
Kweli.
Lakini mtoto huyu amelelewa katika nyumba ya utume, anamwambia babake vile vile. Angalia, maneno matamu huzaa maneno matamu, maneno machafu huzaa machafu. Ismail ameitwa ewe mwanangu mpenzi, naye amemjibu babake, anamwambia ya abati, babangu mpenzi. Angalia, mapenzi yamezaa mapenzi. Kuja kwa kifua utajibiwa kwa kifua.
Naam.
Anamwambia ifal ma tu'mar, fanya ulivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu. Kisha anajua kuwa uwezo unatoka kwa Mwenyezi Mungu wa subra. Satajiduni insha Allahu minasabirin, insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mimi nitakuwa miongoni mwa wenye kusubiri. Kisa kikaendelea mbele, wakaweza kufaulu. Kwa sababu ya nini? Tarbia kwanza pale. Kwa hivyo tunajifundisha katika kisa cha Ibrahim alayhi salam malezi ya mtoto hivi kwamba ukimwambia hii ni amri ya Mwenyezi Mungu, ametuambia tuswali, asianze maswali mengi. Tuswali kitu gani? Tufunge mwezi wa Ramadhani, hawezi kuuliza stori nyingi. Vaa njia fulani, mtoto wangu, vaa kwa njia fulani, ni Mwenyezi Mungu ametuamrisha tufanye hivyo, atafuata pale pale. Nafikiri nitarudi kwako kwa sababu ya mukhtasari wa habari, kisha tutaendelea na mazungumzo yetu inshallah. Kwako Shuaib.
Naam, shukran sana Sheikh Ibrahim. Msikilizaji, tunachukua mapumziko mafupi, unapokea mukhtasari wa habari kwa lugha ya Kimombo, alafu turejee katika awamu ya pili na mwisho wa kipindi cha Ijue Haki Yako. Zidi kujumuika nasi.
Sote tumeburudika, sifa zake.